Nianze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Ukhti Fadhila Saidi Abdallah, natokea Temeke. Na mada yetu ya leo ni stara kwa binti wa Kiislamu katika ulimwengu wa kidigitali. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikizungumzia stara, Uislamu haukuja kumfungia mwanamke, yani haukuja kumbana mwanamke kama tunavyofikiria katika fikra zetu kwamba Uislamu umekuja kumbana mwanamke, umekuja kumfungia mwanamke, bali Uislamu umekuja kumpa heshima ya kipekee mtoto wa kike, na ndio maana mpaka Allah akaamua kumpa cheo kikubwa mwanamke. Pepo inapatikana katika nyayo za mwanamke. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana. Stara si kitambaa tu kinachofunika mwili, bali stara ni kila kitu, hususan kwa mwanamke. Nikiongelea kila kitu hapa kuna tabia. Stara ni utambulisho wako wewe mwanamke, hususan katika hadhara za watu. Unapotokea katika vazi la stara, umeshajitambulisha kwamba wewe ni nani na upo katika lengo gani. Na ndio maana unakuta mfano umekatiza mathalan barabarani, mathalan kwa wanaume labda umepitiza, umekatisha hivi, salamu atakayotolewa mtu ambaye amejistiri stara ile ya kisheria ipo tofauti na salamu atakayosalimiwa mwanamke aliyevaa nusu uchi. Mfano, mtoto wa kike ambaye amejistiri vizuri katika lile stara ya kisheria, utakuta asalamu alaikum, au hata asipotolewa ile asalamu alaikum, hata ile habari dada, huyo ni binti ambaye amevaa stara ya kisheria. Lakini ni binti ambaye hajavaa stara ya kisheria, utakuta anaitwa katika majina ya hovyo, hoya sister, vipi, nisubiri hapo. Umeona? Na ndio maana Allah akatuambia katika Suratul Ahzab aya 59, ewe nabii, waambie mabinti zako na wake zako na wake wa waumini washushe nguo zao. Hiyo ni karibu kwao kuweza kutambulikana ili wasiudhiwe. Nini maana ya kwamba wasiudhiwe? Allah alishaona usipojistiri lazima utaudhiwa. Ndo kama hivyo majina ya ajabu ajabu, unaitwa majina kama mbwa, kitu gani? Lakini ukijistiri vizuri, maudhi madogo madogo kama hayo yanakuepuka. Lakini leo hii vazi hili tumelifanya kwamba ni vazi la dharura, ni dharura kweli kweli. Tumelifanya vazi la dharura. Mfano mtu umeishiwa mwenye mafuta yako ambayo yanakung'arisha ngozi ya uso, unasema nitaendaje sokoni mimi hali ya kuwa nipo na mipele mipele? Basi ndio unapoamua kuchukua vazi hili na kulivaa. Na ndio maana unakuta huko njiani mtu kavaa nguo inayombana inayomuonyesha maungo yake, kavaa na niqab. Sasa hiyo ni sio stara ya kisheria, hiyo ni fashion. Kwa tuweze kutofautisha kati ya fashion na stara ya kisheria. Tuje katika simu ya binti wa Kiislamu. Mtaani anajistiri vizuri mashallah, mbele ya macho ya mama na babake anajistiri vizuri. Tukija katika simu yako, tukija katika simu ya binti wa Kiislamu ni mtihani. Simu yako imejaa video ambazo zinaonyesha nusu uchi, zinazokuonyesha maungo yako, hali ya kuwa kwamba tukumbuke kwamba picha unayoposti ile inakuwa ni kama alama, inaacha alama, inakaa kwa muda mrefu sana.
Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Mara nyingi tunafanya kwa ajili ya kutafuta sifa nzuri, comment, followers. Ndio maana ukisema uvae majuba yako na nini, nani atakufollow? Nani atakupa like? Nani atakucomment vizuri? Kwa hiyo tunaona tunatafuta sifa za duniani, wakati Allah anatuambia katika Suratul Jathia, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha thumma ila rabbikum turjaun. Ukitenda mema ni kwa ajili ya nafsi yako, na ukitenda uovu ni kwa ajili yako pia. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusifanye vitu kwa ajili ya kunufaisha watu. Tuvae vazi letu la kisheria kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kupata radhi zake. Na nikiongelea stara pia, si namna tu unavovaa, namna unavoongea, namna tabia zako zilivyo. Unakuta mtu barabarani amevaa vizuri stara, Kuna mtu anatokea labda ana shida ya kuelekezwa labda sehemu fulani. Ukiangalia huku na huku unasema ah, yule kavaa mavazi ya stara atanijibu vizuri, anakuja tu, dada samahani, naomba kuuliza sehemu fulani unapita wapi? Unamjibu maneno ya ajabu, kaulize polisi. Ah, unaangalia mara tatu tatu, huyu si ndo nimemfuata huyu kwa sababu ndo kavaa vizuri, kavaa mavazi. Kwa hiyo stara si namna tu unavovaa, ni namna unavoongea, ni namna unavoishi na watu, Na stara isiishie tu mitaani. Mtaani tunajistiri, lakini kwenye mitandao tunajiachia sana kwa ajili ya kutafuta followers, kwa ajili ya kutafuta comment. Tukifa hayo yote tunayaacha. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha duniani ni pumbao tu. Tusihadaike tukaacha stara yetu, tukaacha vazi letu la kisheria. Kwa hivyo stara ni kila kitu, na unavoposti picha kule inakaa na inaacha alama. Kumbuka we binti wa leo ni mama wa kesho, Watoto wako unawachia urithi gani? Na mtoto hajifunzi kwenye vitabu, hajifunzi kwa kusikia. Mtoto anajifunza kwa kuona. Mama wewe ni kioo nyumbani kwako juu ya watoto wako. Mama wewe ni kioo na ni mlezi na ni mchunga. Tutaulizwa. Kwa hiyo tusifanye mambo haya kwa ajili ya kutafuta sifa mitandaoni, Na tusifanye vazi hili kuwa ni la dharura, kwamba eti umeishiwa kipodozi, unataka kwenda sokoni unashindwa, sasa nifanyaje? Ndio unapochanganya sasa, umevaa nguo inayokubana, unachukua niqab unavaa, inakuwa pale wewe hujavaa lile vazi la kisheria. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwa wamama wenzangu, mabinti wote wa Kiislamu, tufanye kila kitu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kutafuta comment, sio kutafuta followers. Followers hao ukifa watamtafuta mwingine, watamfollow. Wewe utaenda wewe na matendo yako tu. Kwa hiyo tuache alama nzuri. Mitandao ya kijamii ni fursa, unaweza kuitumia kwa ajili ya kuelimika, kwa ajili ya kutangaza biashara zako za halali ukiwa katika vazi la kisheria. Usitafute comment, usitafute followers. Hiyo inaepusha sana kuudhiwa. Unaposti biashara ukiwa katika sio vazi la kisheria, mtu haoni, anakuja direct kuja kukuudhi, basi naomba namba yako, basi hivi, basi vile. We mwenyewe unakuwa unaona maudhi. Sasa kuepusha hayo ndo Allah akatuambia Tujiteremshie nguo zetu kuepusha ile kuudhiwa. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwa wanawake wote, mabinti wote kuhusiana na stara. Isiwe tu stara ya mavazi, bali ni stara pia ya matendo. Tusiishie tu, maana stara sasa hivi imekuwa mtu kuvaa stara mpaka msibani. Msibani imetokea msiba, saa nyingine hata mtu kwenye kabati lake hana nguo ile ya stara. Imetokea msiba ghafla, anampiga shoga yake. Shoga yangu vipi, una baibui huko? Maana hapa nimetafuta, nimepata dharura kidogo, mwagize boda. Yani tunakuwa wa hivyo, tusiwe wa hivyo. Lile vazi lako la stara ambalo ukilitizama unahisi kama utakuwa katika kifungo, kalichukue sasa hivi, hujachelewa. Maandhari upo hai, bado hujachelewa. Na Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Surah Zumar, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anatuita katika wito mzuri, anasema qul ya ibadi, sema enyi waja wangu. Hajatuita enyi waja wenye dhambi, katumia lugha nzuri, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, musijikatie tamaa juu ya rehma za Allah, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Kwa hiyo tusijihisi wanyonge kwamba sasa mimi nilikuwa hivi. Hapana, Allah anasamehe dhambi zote. Anza kubadilika sasa kwa ajili ya kesho yetu, kwa ajili ya akhira yetu, kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakikishe pia stara yetu inaendana na matendo yetu. Stara yetu inaendana na lugha. Umejistiri vizuri lakini lugha inakuwa sio. Umejistiri vizuri lakini matendo yanakuwa sio. Mwisho wa siku vazi hili linadharauliwa. Tuonekana ndo wale wale bwana, ndo wale wale. Wakati hili ni vazi, ni tunu kwetu sisi Waislamu. Ni tunu, tulinde heshima yetu, tulinde thamani yetu kwa kuvaa mavazi ambayo ni ya kisheria, hata tukiwa katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii si mibaya kama utaitumia vizuri, bali ni mibaya pale utakapoitumia katika njia zisizo sahihi. Tuitumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya fursa mbalimbali za kielimu, kujifunza mambo mbalimbali, hata kujipatia riziki kupitia mitandao. Lakini tusifanye mitandao ya kijamii ikawa sasa ndio chanzo cha sisi kuacha sadaka tujaria ya dhambi, kwa sababu unavoweka picha yako inadumu kizazi na kizazi. Unavoweka picha yako ya ukiwa nusu uchi inadumu, ina maelfu ya watu wanaitazama. Kwa hiyo tusitumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujichafulia, ya kutangaza vita kati yetu na Mola wetu, bali tutumie mitandao ya kijamii vizuri kwa ajili ya kulinda heshima yetu pamoja na kujipatia mambo mbalimbali ya riziki na mingineyo. Kama nilivyosema, tusikate tamaa na rehma za Allah. Hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.